Serikali imetangaza rasmi kuzindua kampeni ya awamu ya pili ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio. Dozi milioni 3.5 za chanjo ya polio zitaanza kusambazwa siku ya Jumamosi tarehe 7 Oktoba mwaka huu, ambapo ni hapo kesho. Awamu ya pili ya chanjo inatarajiwa kujumuisha kaunti 10, sita zaidi tofauti na awamu ya kwanza. Kaunti kama Wajir, Mandera, Lamu, Isiolo, Tana River na Machakos zimeongezwa. Mwanahabari wetu Husna Mohamed na taarifa hiyo.
Akizungumza katika hafla hiyo iliyofanyika jijini Nairobi, Katibu Afya ya Umma Mary Muthoni amesema kuwa kaunti zilizoathiriwa zaidi zitapewa kipaumbele katika usambazaji wa chanjo hiyo. Awamu ya pili inajumuisha kaunti 6 zaidi. Kaunti kama Wajir, Mandera, Lamu, Isiolo, Tana River na Machakos zimeongezwa.
Sadly, there are clear indications that transmission of the virus is still active in Garissa County, especially within the refugee camp. The influx because of the border and the proximity with other countries. The government shall continue to undertake polio surveillance among children under the age of 15 years, while at the same time undertake environmental surveillance to detect suspected cases promptly.
Polio ni maradhi yanayosababisha kupooza na wakati mwingine unaweza hata kuua. Ni miaka 3 sasa tangu bara la Afrika kutangazwa kuwa halina ugonjwa huu. Kufikia sasa Kenya imeandikisha visa 8 vya polio katika kambi ya wakimbizi ya Hagadera na Dadaab zilizoko kaunti ya Garissa.
We've come a very long way since 1988. We also rejoice at the vigilance of the Ministry of Health, county governments, and their ability to detect what was happening here.
We still have that small bit, 1%, that we are yet to achieve.
Kampeni zote za chanjo zimegharimu dola milioni 3. Awamu ya kwanza ya chanjo ilifanyika mnamo Agosti mwaka 2023. Kaunti 4 zilihusishwa: kaunti ya Nairobi, Kajiado, Kiambu na Garissa. Awamu ya pili ya kampeni ya chanjo inalenga kufikia angalau 95% ya watoto nchini Kenya. Na awamu ya tatu ya chanjo ya polio inatarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu.
So we will continue strengthening these two interventions to ensure that should we have spread from other countries, and that is what is happening now, we are able to pick these viruses early enough and ensure that we deploy the appropriate response interventions.
Jukumu kuu likiangukia wazazi kuhakikisha watoto wao wanapata chanjo ili kuwakinga dhidi ya maambukizi ya maradhi ya polio. Husna Mohamed, KTN News, kaunti ya Nairobi.
Na baadhi ya makundi ya utunzaji.